Hey, mambo vipi? Sasa hivi kuna vitu mbalimbali ambavyo vinashindanishwa kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Na hii yote ni baada tu ya Harmonize kufunguka mengi kuhusiana na vitu ambavyo alikuwa anafanyiwa na Diamond Platnumz, kwamba Diamond Platnumz alikuwa anahisi kwamba Harmonize anataka aweze kuwa star mkubwa zaidi yake, na hiyo ndio sababu kubwa ambayo ilipelekea Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kuweza kutengana. Kuna mengi sana ambayo Harmonize aliweza kuongea na mpaka sasa hivi yamekaa kichwani kwa Watanzania pamoja na watu mbalimbali ambao wanafuatilia muziki wa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Hivyo sasa hivi kuna ushindani mkubwa sana ambao mashabiki wanao kati ya Diamond pamoja na Harmonize. Sasa kuna jambo ambalo limeweza kutokea na jambo hili linashangaza watu kweli kweli. Kuna nini ambacho kinaendelea kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz? Hivi kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa Diamond Platnumz, sasa hivi Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye yuko low key sana, ni mtu ambaye hapendi kuweka mambo yake hadharani. Diamond Platnumz sasa hivi yuko busy kabisa katika maandalizi ya album na nini, hivyo kuna vitu vingi sana ambavyo Diamond Platnumz ameviweka pembeni. Na jambo la kwanza kabisa ambalo Diamond Platnumz ameweka pembeni kabisa ni kuhusiana na ishu nzima ya mahusiano. Msanii Diamond Platnumz mwanzoni kabisa mwaka jana wa 2020 aliweza kuachana na Tanasha Donna, na alivyoachana na Tanasha Donna, Diamond Platnumz toka kipindi hiko hajawahi kutuonesha mpenzi wake, hajawahi kutuonesha mwanamke yeyote ambaye yupo karibu naye. Hadi watu wengi tunajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea kwa Diamond Platnumz, ameamua nini? Mbona hajatuonesha mpenzi wake, hajatuonesha mtu yoyote ambaye yupo karibu na mahusiano, yupo katika mahusiano naye. Hili linatufanya tuwaze sana, lakini leo hii kuna jambo ambalo familia ya Diamond Platnumz imelifanya na watu wengi tunajiuliza hau huyu anaweza akawa ni mpenzi wa Diamond Platnumz, na kama ni mpenzi wa Diamond Platnumz, mbona yuko tofauti na wapenzi wote wa Diamond Platnumz? Msanii Diamond Platnumz mwaka huu 2021 amehisiwa kwamba yupo katika mahusiano na dada mmoja anayefahamika kwa jina la Miss Ruiz Eddy, lakini pia ikasemekana kwamba ina ukweli. Baadaye Diamond Platnumz akahusishwa na Malkia Karweni, lakini baadaye ikasemekana kwamba sio ukweli. Amehusishwa na wanawake wengi sana, lakini mwishoni inaonekana kama walikuwa ni marafiki tu na hakukuwa na kitu kingine cha ziada ambacho kinaendelea kati yao. Lakini kupitia Instagram ya Uncle Shamte ameweza kuposti video moja, na kwenye hii video imeonyesha familia nzima ya Diamond Platnumz, imemuonesha mama Diamond Platnumz akiwa anacheza pamoja na karibu kabisa na mwanadada wa kizungu. Hii video imeleta gumzo kubwa sana. Kwenye comments pale kuna baadhi ya watu wanasema, jamani, au na nyie mmeamua kutuletea mzungu kama vile ambavyo Harmonize ameleta mzungu, kwa sababu huyu mzungu hatujawahi kuona familia ya Diamond Platnumz ikiwa karibu na wazungu. Sasa huyu mzungu ametoka wapi jamani? Hauna wewe mama Diamond Platnumz umeamua kumleta mzungu kwa ajili ya Diamond Platnumz kama vile ambavyo Harmonize alivyoleta mzungu nchini Tanzania. Kama ambavyo unajua sasa hivi Harmonize yupo busy kabisa na mzungu wake anayefahamika kwa jina la Brianna Tanzania, na hivyo ndivyo ambavyo watu wanahisi kwamba huenda familia ya Diamond Platnumz imeamua kuleta mzungu kwa ajili ya Diamond Platnumz wajaribu mahusiano. Hili ni jambo ambalo ni utani, lakini ni jambo ambalo linaongelewa sana kupitia mtandao wa Instagram, kwa sababu mzungu ameonekana kwenye familia ya Diamond Platnumz, na siku ya juzi ilikuwa ni siku ya sherehe ya mtoto wa Esma Platnumz, ilikuwa ni birthday yake, hivyo kulikuwa kuna ndugu pamoja na jamaa mbalimbali ambao walijumuika kwa pamoja kusherehekea hiyo siku, na bahati nzuri tukamuona huyu mzungu akiwa peke yake, na yeye ndo alikuwa mzungu katika hilo eneo, na alikuwa karibu kabisa na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hivyo watu wanajiuliza kulikoni mzungu madare anafanyaje? Hilo ndio jambo ambalo limeongelewa na maswali mbalimbali ambayo bado watu wanajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na huyu mwanadada. Hebu mtazame kwa makini kabisa na uweze kuniambia hapo chini unahisi Diamond Platnumz anaweza kutoka na mzungu kama vile ambavyo Harmonize anafanya, au unahisi Huyu mzungu alikuwa ni family member tu, kama ndugu, marafiki na nini, wakaamua kujumuika pamoja na familia nzima ya Diamond Platnumz. Asante sana, nikutakie siku njema. Mtangazaji anaitwa Hansi David Chidina. Hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na matukio mbalimbali. Cha muhimu ni kuombe sana, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, utabofya hilo neno na pembeni hapo kuna alama ya kengele, utabofya alama ya kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.